Umegundua kama dada yule ana uwezo wa kuimba na wewe, na ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuimba naye?
Ah, okay. Ni kweli mimi nitaachia nyimbo yangu si, itakuwa ni tarehe 13 hapa za huu mwezi.
Ndio.
Na nimshirikisha my sister Eto Mwana. Kwanza kitu ambacho inabidi kuelewa, mimi na Eto hatujafahamiana hapa.
Okay.
Tumefahamiana tangia Afrika na ni mwana tulisoma naye, tuseme ni mwana alikuwa kolegi wangu kwa masomo. So uwezo wake ninaufahamu kabla hata tujafika hapa.
Ndio.
Ajawa na channel yake YouTube rasmi, lakini kwa sababu pia ni mwimbaji ambaye anafanya kazi, unakuta anahubiri pia injili kupitia nyimbo makanisani, ninamsikia pia, napata muda pia kukutana kwenye mikutano, kwenye maconcert hivyo. So uwezo wake naufahamu, hata kama ana akaunti yake, channel yake YouTube, lakini uwezo wake tayari nafahamu, na niliona kwa kazi ambayo nilifanya naye nikasema hii kazi nikifanya na Eto, hii kazi itakuwa nzuri, atafanyia hii sehemu, atafanya kazi vizuri sana, yeah.
Yes. Okay, labda watazamaji na mashabiki wangetaka wajue wimbo unaitwa na utakuwa kwenye channel yako, labda inaitwaje jina lako?
Ya nyimbo yangu inaitwa Que ton nom soit glorifié.
Okay. Ikimaanisha nini labda kwa wale ambao waelewi French?